Sisi tumesema wote tunaliamini na tunalisimamia, lakini je, ikiwa neno linasema kwamba Mungu atatuponya, kwa nini hatuponywi? Hata tunapowapeleka watoto wetu kwa watumishi wa Mungu, kwa nini hawaponi na mwisho wa siku tunawakimbiza? Msifu Yesu Kristo. Kumbe neno la Mungu linatuahidi sisi kutuponya, linatuahidi sisi kutuokoa, lakini kwa nini hatuponi? Lakini nataka ufahamu magonjwa yako unayoyapitia, mateso yako unayoyapitia, unayolalamika kila wakati, mara miguu yangu haikatiki, mara mgongo wangu haukatiki, mara mwili wangu nilikuwa mzima, lakini sasa hivi mbona mwili wangu ulishazofika, nimebaki ni mtu wa kuteseka. Chanzo chake ni nini? Msifu Yesu Kristo. Nataka nikupe chanzo chake ili ujue kwamba mateso yote unayoyapitia, walau hata wewe ambaye bado hujaingia kwenye mateso, siku utakapoingia kwenye mateso, walau somo hili likupe mwanga, alafu na likikupa mwanga litakuacha katika hali ambayo wewe utakuja kuchagua. Tumsifu Yesu Kristo. Magonjwa yako yanatokana na nini? Mateso yako yanatokana na nini? Ukirejea katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 12 hadi 15 utaanza kugundua mateso yako yanatokana na nini, magonjwa yako yanatokana na nini, mahangaiko yako yanatokana na nini. Yeremia 30 mstari wa 12 hadi